CCT, chama cha upinzani. Kabla ya kuamua kugombea urais, Mboya alikuwa mkurugenzi wa Twiga kwa Paka Industries. Mahojiano yetu yatakuwa na mada tatu: uchumi, mazingira na usafiri. Lazima msikilize vizuri, kwa sababu watu hawa wanaweza kubadilisha maisha yenu. Swali la kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo, wananchi wa Tanzania wanalalamika kwamba hawawezi kununua mafuta kwa sababu bei ni ghali sana. Utapunguzaje bei ya mafuta?
Bora tuboreshe usafiri wa umma, tusiwatie moyo watu wanaotaka kutegemea magari. Bei ya mafuta haiwezi kupunguzwa hata milele. Akiba za mafuta duniani zitaendelea kupunguka na bei ya mafuta itaendelea kuongezeka. Badala ya kusisitiza mafuta, lazima tupate aina mpya za nishati. Tanzania inapakana na Bahari ya Hindi na kuna mito mingi, kwa hivyo tunaweza kukuza nishati ya maji. Pia kwa sababu nchi ipo kanda ya ikweta, tuna bahati ya jua na tunaweza kulitumia kwa nishati pia.
Mgombea wa upinzani Mzee Mboya, una majibu?
Naam. Nitaanza vita na Mashariki ya Kati, labda Iraq, Kuwait, Afghanistan, Iran au nchi zote ikibidi. Watanzania tunahitaji kuwa na mafuta na tukianza vita tutaweza kupata mafuta yote duniani.
Sawa. Swali la pili ni kwa Mzee Mboya. Sisi sote tunaona theluji ya Kilimanjaro zinaendelea kuyeyuka. Wewe una mpango gani kupunguza matatizo ya ongezeko la joto duniani?
Unadhani kwamba ni kweli? Ni uongo. Wanasayansi hawajathibitisha kwamba joto duniani linaongezeka.
Mheshimiwa, unasemaje kuhusu jibu la Mzee Mboya?
Wanasayansi wameondoa mashaka yote kuhusu ongezeko la joto. Ni waaminifu. Tena ninapendekeza kwamba tutumie aina tofauti za nishati. Inabidi tujaribu kuendeleza nchi yetu bila kuharibu mazingira kama jamii ya Marekani ilivyofanya.
Sawa. Halafu wananchi wa tabaka la chini hapa Tanzania wanateseka sana. Utafanya nini kuhusu ukosefu wa vyakula na maji safi? Swali hili ni kwa wagombea wote.
Sawa. Katika utawala wangu nimeshughulikia sana masuala ya maji safi. Nitaendelea kushirikiana na nchi zenye mipaka na Tanzania ili kutumia vizuri maziwa na vyanzo vya maji tuna.